Mungu anasema tuachane na hayo yote, na walipofanya hayo yote, praise the name of Jesus.
Amen. Amen.
Ati wale watu walikuwa karibu nao wakapigwa na hofu ya Mungu.
Oh, yes. Amen.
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 Kuna watu wanaenenda kupigwa na hofu ya Mungu mahali hapa.
Oh, yes.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Amen.
Wakati tutakaporegesha miungu na tuichome hiyo miungu,
Oh, yes. Oh,
Oh yes.
kuna watu watapigwa na hofu.
yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Madhabahu imeinuliwa.
Amen.
Kuna watu wanaenenda kupigwa na hofu ya Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Wataona si kawaida,
Ooh.
Amen.
si kule tumezoea,
Oh, yes.
Uh-uh.
huku ni kwingine.
Oh yes.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
God is coming to do a new thing.
Amen.
Maana Yakobo alipofunika ile miungu, mambo makuu na ya ajabu yalitendeka.
Yes. Oh, hallelujah. Amen.
Ati wakipita mahali, watu walikuwa wanasikia hofu, hofu ya Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Waganga na warogi na wachawi wasiopenda kusikia sauti ya Mungu watapigwa na hofu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna mwana wa madhabahu haya
Oh, yes.
Oh yes.
watajaribu kumgusa
In
Amen.
katika jina la Yesu Kristo,
Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
maana hofu ya Mungu itawapiga in Jesus mighty name.
Oh, yes. In Jesus.
Amen.
Hata ukipita katikati yao watasema wachaneni na yeye katika jina la Yesu
Mm.
Oh,
Kristo.
Amen.
yes.
Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Bethel, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Mungu ametupatia mahali hapa ili jina la Bwana litukuzwe,
Amen.
Yes.
ili watu wakafunguliwe mahali hapa, ili mahali hapa pakabadilike na anga ya mahali hapa yakabadilike na watu wakakae jinsi ambavyo Mungu anataka watu wakae,
Oh, yes. Amina. Yes. Amen.
Amen.
sio vile wanataka kukaa, katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes.
Amen.
Amina.
Wale ambao wamekuwa wakihangaisha watu, maana ukiulizia historia ya Kaeli hapa, watu wameangamizwa sana, spiritual husbands.
Yes. Amen. Yes.
Watu kunyongwa usiku, hao ndio wanatoroka kwa jina la Yesu Kristo, maana anga inaenenda kubadilika
Yes. Oh, yes.
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo. Hatuendi na namba, but the power of the blood of Jesus.
Uh-uh. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuanzia kule barabarani unaenenda kubadilika,
Oh, yes.
Amen.
sio kwa nguvu za Mungu, sorry, sio kwa nguvu za mwanadamu, bali ni kwa nguvu za Mungu
Amen. Yes. Amen.
Amen.
aishie milele
Amen.
Amina.
katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes.
Watu wanaenenda kuja mahali hapa na wanafunguliwa.
Amen.
Watu ambao wamekaa miaka mingi bila watoto na
Oh,
Oh yes.
wanaenenda kupata watoto
yes.
Amen.
Yes.
katika jina la Yesu.
Amen.
Watu ambao wameangamizwa na umaskini wanaenenda kuwekwa huru
Mm.
Oh, yes.
katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele.
Mighty name of Jesus. Oh, yes.
Haleluya. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki.
Oh, yes.
Amen.
Amen.
Wakati miungu ilipochomwa wakafunika. Sikia hii, Mungu akamtokea Yakobo na akambariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Amen.
Akamuita jina lake Israeli. Amen.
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 Kuna majina umepewa na watu kwa sababu ya ile shida ambayo umekuwa nayo, lakini Bwana anasema ya kwamba anaenenda kukubadilishia jina
Oh, yes. Yes.
Amen.
Amen.
na utaitwa mbarikiwa
Amen.
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Unajua kuna watu wanajua kubandika watu majina kulingana na ile hali ambayo wanapitia.
Mm.
Amen.
Kama ni watoto wanakubandika hiyo jina, na wengine wanaweza kukuongelelea ukiwa hapo na haushiki, lakini hiyo Bwana anasema ya kwamba anaenenda kubadilisha
Yes. Yes.
Kama Yakobo alipewa jina mpya, na wewe utapewa jina mpya, jina la kubarikiwa.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
11. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Ati utazidi, utaongezeka.
Oh yes.
Unasikia vile Mungu anasema, si umeinua madhabahu?
Oh yes.
Tuko pamoja?
Amen.
Si umeinua madhabahu?
Amen.
Utazidi, utaongezeka, na falme zitatoka kiunoni mwako.
Yes. Amina. Oh, hallelujah.
Kwa hivyo jua ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, unazaa baraka
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ati umeinua madhabahu, unaenenda kuzidi, unaenenda kuongezeka katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Yes. Amen.
Haupungui.
Amen.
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 Hatupungui, tunaongezeka
Amen.
Amen.
na tunazidi kwa sababu ya kuinua madhabahu.
Oh yes. Hallelujah.
Kwa hivyo kuna baraka.
Amen.
Our brother akatuambia tusichoke kufanya kazi ya Mungu, tuzidi ambao tumezaliwa pamoja nao watapata protection katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Oh yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Namba 12 anasema, na nchi hii niliyowapa Abrahamu na Isaka nitakupa wewe na uzao wako baada yako, nitawapa nchi hiyo.
Us. Oh yes. Amen.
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 Sio huku, ni hapa na hapa mahali nilipowa.
Amina. Wapatia.
Tunasikia, tunaelewa, sio huo wakati, ni hapa.
Amen. Amen. Ah, ah. Hapa hapa.
Amen. The land that I gave to Abraham and Isaac, I will give to you, and I will give the land to your offspring after you.
Amen. And I give to you. Hallelujah. Amen. Asante Yesu.
Tuko pamoja Mama Faith?
Amen.
Sio huko, ni hapa.
Hapa hapa.
Mungu ni sisi ananena nasi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Oh yes. Amen.
We are in number 13. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Haleluya.
Amen.
14. Mungu akakwea. Amen.
Amen.
Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposimama naye, nguzo ya mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake.
Amen.
Wakati Yakobo alipomaliza kusema na Bwana, akatambua ya kwamba hapa mahali sio pahali pa kawaida, ni mahali patakatifu. And Jacob set up a pillar in the place where he had spoken with him, a pillar of stone. He poured out a drink of offering on it and poured oil on it. Ndiyo maana unaona ukidedicate na mafuta, meaning hapo mahali pameseparetiwa, hata mtoto ameseparetiwa na mambo mengi. Alikuwa anakaa na watesi wake, anabebeshwa mizigo.
Oh yes.
Amekuja, Mungu amenena naye, akamwambia waachilia, waambie walete wakupatie miungu.
Yes.
Wajua wakati mwingine unavaa mkufu lakini umenenewa, umevaa pete lakini imenenewa, inazuia baraka zako.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Mungu akawaitisha wote miungu waliokuwa nayo hata ya kuchongwa, akachimba shimo Yakobo na akafunika.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Baada ya hapo akainua madhabahu
Yes.
na akadedicate pale mahali ambapo amepata baraka za Mungu.
Amen.
Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Bethel.
Oh yes.
Akapaita nini? Bethel. Haleluya. Kwa hivyo baada ya dedication kuna mabadiliko.
Amen. Oh yes.
Kuna akainua madhabahu akajenga.
Mabadiliko.
Kisha akapadedicate. After that jina.
Jina. Amen.
Kuna jina jipya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
There is a new name.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Walikujua wakati huo, sio wakati huu.
Oh yes.
Walijua stage hapa wakati huo, sio wakati huu.
Oh yes.
Na wale walikuwa wanafanya hizo vituko hawako, sisi ndio tuko.
Amen. Oh yes. Hallelujah.
Lazima mji utabadilika, wapende wasipende, wapepee na viteo, waje kwa usiku, wajigeuze, wapende wasipende.
Amen. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Matamanio ya Bwana lazima yatatimia mahali hapa, ili jina la Bwana liinuliwe na watu wajue ya kwamba Mungu ambaye tunaabudu na kusujudu ni Mungu aliye na nguvu, na ufalme ambao tunaabudu, it is a kingdom, oh my God, which cannot be shaken.
Hallelujah. Oh yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Oh yes. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Simame na miguu yetu miwili.
Amen.